Wasanii wii, habari ya mchana.
Wa Salama.
Wasalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nipende kutambua uwepo wa viongozi wote wa mashirika, vyama vya wasanii kama ambavyo wametambulishwa. Nipende kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Leo ni siku nzuri kwa sababu tumekutana wasanii wa Kibaha na ni jambo ambalo limeandaliwa na mwenyekiti wa chama cha wasanii Kibaha, na mimi nimekuja kufungua semina. Kwa hiyo nitazungumza kama mtaalamu kidogo. Cha kwanza nataka niwaambie kwamba nimefika Kibaha nina kama mwaka na sasa hivi tunaenda kuwa na mradi. Mimi na mheshimiwa mbunge sasa hivi tuna proper project ya wasanii na itakuwa na hatua nyingi. Juzi nilikutana na wasanii wa kuimba, ilikuwa Juma ngapi? Ilikuwa Juma ngapi tulikutana? Jumatano. Nimeona sura nyingi, nimeona wadada wale walikuwepo. Nimeona kule alikuwepo. Nimeona jamaa yule ambaye amefananisha na Jux yule pale alikuwepo, nimeona maproducer. Tulianza hatua ya kwanza kusikiliza vipaji. Tutaenda kuwa na tukio likubwa la pili ambapo nishaongea na Easy, Chinako, Jux, Kibraka, Beki Makoti. Tutakuwa tuna kliniki hapa. Lengo letu ni kutafuta kipaji tukipeleke sokoni. Nimesikiliza risala ya iliyosomwa. Ukisikia mafanikio, tuna ofisi, wasanii wanachama, lakini ile lengo kuu haijafanikiwa bado. Mafanikio ya kazi ya sanaa ni kupeleka sanaa wapi? Sokoni, si ndio? Na kwenye sanaa hiyo ndio jambo gumu kuliko mambo yote. Aidha unaimba, unachora, una dance, wewe ni DJ, wewe ni mwigizaji, jambo gumu ni kubadilisha sanaa yako kuwa fedha. Mradi wangu mimi na mheshimiwa mbunge, hicho ndio tunataka kufanya. Tunataka tupeleke msanii akawe bidhaa. Tunaelewana? Tukiwa na mwenge hapa na wasanii wanakuja kuimba, wanaomba kutafuta nafasi ya kuimba. Hiyo ni sawa, kutafuta experience. Lakini tunataka mwenge ukija, sisi tukutafute wewe, tukulipe. Tuje kufanyaje? Tuje kuperform, si ndio? Lakini ili uje kuperform lazima uwe na uwezo wa kuvuta watu. Lazima uwe na kitu ambacho unatoa. Kwamba sisi tunajua bana, tukiwa na msanii X kwenye jukwaa letu anaweza kuvuta watu 1,000 wakaja kwenye tamasha. Tunaelewana? Hiyo ndio kitu ambacho kinafanya msanii anaweza kulipwa. Kwa hiyo jambo gumu kwenye sanaa ni kubadilisha sanaa kuwa biashara. Lakini kuimba tu, kuigiza tu, kila mtu anaweza kuwa mwigizaji kwa level mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge na mimi tuna project, malengo yetu ni kubadilisha sanaa kuwa biashara. Tunaelewana? Lakini katika kubadilisha sanaa kuwa biashara ni mchakato una maumivu kidogo. Hatuwezi kubadilisha wasanii 10 kwa siku moja, sio jambo rahisi. Tunaweza kutoa msanii mmoja au wawili, aidha wa kuimba ama wa kuigiza. Nishafanya kikao na Mwanza kule ofisini kwangu hivi kwamba anaweza kunipa nafasi kwa kutengeneza mtu. Tunaelewana?
Tex Dula mnamfahamu? Leonardo mnamfahamu? Wametoka kupitia nini? Instagram. Umetumia simu yake, si ndio? Kwa hiyo lazima ianze na wewe. Na Instagram ni sehemu nzuri sana ya kupima kama wewe ni artist. Ni sehemu nzuri sana kujifunza watu wanapenda nini kuhusiana na wewe, hawapendi nini kuhusiana na nini na wewe. Instagram imekupa analytics. Ukiposti picha unaweza kufanya analysis ya picha zako, hii imeangaliwa na watu wangapi, watu wangapi wamecomment, watu wangapi wamelike, watu wangapi wameshare, watu wangapi wamedownload, si ndivyo? Kwa hiyo inaweza kukupa kiashiria kama wewe ni mwigizaji, ni dancer, ni msanii, kitu gani watu wanakipenda kuhusiana na wewe. Tunaelewana? Kutokea pale unaanza kupata visualize. Kwa hiyo katika project yetu ambayo na Mheshimiwa Mbunge, moja ya eneo la kwanza tutabidi tujifunze sana kutumia social media. Msanii unaweza ukatoka kupitia social media, si ndio?
Ndio.
Zamani ilikuwa lazima wimbo wako upigwe kwenye TV na kwenye radio ndio uwe hits. Siku hizi wimbo unaanzia TikTok ndio unaenda wapi? Si ndio? Social media zinaendesha radio na nini na TV. Social media haina mwenyewe, haina mmiliki. Mtu yote anaweza kutrend na kwenda viral. Tunaelewana? Si ndio jamani? Si unakwenda viral unafuatilia vitu kwenye WhatsApp. Unakiangalia. Sasa kuna a lot of movie promotion. Lakini kama wasanii watakuwa na huo mtizamo, watakuwa na hiyo mentality, hata chama cha wasanii inawasikiliza. Hiyo ndio njia ya kwenda. Kama tutakaa kwenye mtangaji hapa, hiyo ndio njia ya kwenda. Sio lazima ucheze movie nzima, ina cost a lot. Unaweza kuuza clip cha dakika 5, si ndio jamani? Au cha dakika 2. Na watu wanaoconsume social media, kama unafuatilia, hawawezi kuangalia kitu cha nusu saa, wanaangalia kiclip. Na watu wanaofanya biashara, makampuni ambayo yanafanya biashara yanataka mtu ambaye vitu vyake vinaangaliwa, wanataka fedha. Kama nyinyi mnafuatilia, wachekeshaji kila siku wanafanya matangazo, kila siku wanaingiza hela. Mimi nafahamu jamaa kazi, tangazo moja anachaji 500,000 kwenye kupost kwenye page yake, na unaweza kukuta kuna mtu ana followers milioni 5, lakini kuna mtu ana followers 200,000, anapata matangazo kuliko mwenye followers milioni 5, kwa sababu ana engagement nyingi, ana views nyingi, ana interaction nyingi, si ndio? Toka nimekaa msije kuona msanii hata mmoja ambaye ameenda viral wa kuigiza, wa kuchekesha, wa kuimba au wa kudensi. Tunaelewana? Hivyo ndio vitu ambavyo nimesema tuna project na mheshimiwa, tutaviwekea mikakati, kutrain wasanii kwenye eneo hilo, kutengeneza character ili tuende mjini. Tunaelewana? Lakini pia lazima tuangalie namna ambavyo industry zinaweza kubebana. Ikiwa mtu wa comedy anafuatiliwa, huyu anaweza kumsaidia mtu mwingine wa muziki akaonekana, si ndio? Mtu wa muziki anaweza kubeba mtu wa comedy, mtu wa comedy anaweza kubeba mwigizaji. Ni namna ambavyo tu inategemea muwe mna ujanja wa kufanya connection. Kwa hiyo nimetoa tu kama introduction. Either Alhamisi na tunapanga na mheshimiwa hapa, tutapanga hiyo meeting yetu kubwa ya kwanza, na kwa kuanzia tutaanza na wasanii wa kuimba, naongea na Lamata, tutakuja pia kufanya meeting kwa ajili ya wasanii wa kuigiza. Nimeongea na Angela, nitaongea na Angela Nyigu, tutakuja kufanya pia meeting kwa ajili ya wasanii wa kudance. Na watu ambao tushazungumza nao, tushazungumza na Nandy, siku tulikuwa na wasanii hapa, na watu wengi ambao wako tayari kushirikiana na sisi. Wasanii wengi tushazungumza na Nandy, Jux, Weusi, SOPs na kadhalika. Mimi ni lengo langu